Unajua kidogo nimesahau Kiswahili. Arusha peoples. Nimesikia kuna mambo hapa eti mama anapiga mwingi. Kupiga mwingi ndio kitu gani? Oya. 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 Peoples. Tuweka shobo kidogo, sio? Sababu nasikia tu anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Mimi nimekuja kupiga mayowe kwa sababu mna njaa. Sio? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, waheshimiwa viongozi wote, wakuu wa chama, Profesa Wajackoyah rafiki yangu, ndugu yangu, nakushukuru sana Profesa. Sana. Ndugu zangu, wakati namkaribisha Profesa, nilikaribisha na wabunge wengine wa Kenya, rafiki zangu, ambapo wao wanatofautiana kisiasa na Profesa Wajackoyah. Wakaniambia tunataka kuja, lakini Profesa Wajackoyah akiwa hapo itakuwaje na sisi na yeye tunabishana siasa? Nikasema nyie msije, Profesa Wajackoyah aje. Ndugu zangu, nilikimbia. Sikumwaga mtu yoyote hapa, wala mama yangu wala baba yangu sikumwaga. Nilikimbia kwa sababu sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela. Ila alinisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu, akafanya tukaanza kitu kinaitwa Free Freeman Mbowe. Si mlikiona? Na kwa nini nilikimbia? Kwa nini nilikimbia? Mheshimiwa Lissu kabla hajapigwa risasi, siku moja kabla, aliambiwa na Gwajima. Nasema hii, aliambiwa na Gwajima, ukienda Dodoma unaenda kupigwa risasi. Gwajima ni askofu, hawezi kubishi maneno haya. Ameniambia East Africa Hotel. Na nilimuuliza Mheshimiwa Lissu Nairobi, Gwajima alikwambia maneno haya? Lissu akasema ndiyo, Gwajima aliniambia. Lissu na yoyote miongoni mwetu usingeamini kwamba inaweza ikapangwa mipango ya kumshambulia mbunge kwa risasi. Lissu akaenda Dodoma akapigwa risasi. Mawazo kabla hajauawa aliambiwa tutakuua. Mawazo akachukulia ni mzaa, wakamuua. Beni Saanane tena Beni Saanane akawa na posti taarifa. Beni Saanane mpaka leo hatujui yuko wapi. Tukiwa Dar es Salaam tulishikwa mimi na mwenyekiti na Boniface Jacob usiku wa kuamkia maandamano ya kupinga uchaguzi. Tukatenganishwa magari, mimi nikapelekwa Kibaha porini, naambiwa sali sala yako ya mwisho. Wanasubiri maelekezo. Hiyo hali hamwezi kuijua, naijua mimi. Baadaye ikaja simu, wakasema mheshimiwa, wakasema Tumeambiwa kodi imebadilika, nikapelekwa kituo cha polisi cha Mlandizi. Polisi walikuwa wameniacha na simu ndogo bila kuiona, na nilikataa kuwapa password ya simu yangu. Mwenyekiti alitoa password yake yeye, mimi nilikataa. Walivyozidisha zidisha nikakataa, nikasema sitoi mpaka mnipeleke kituo cha polisi. Walinipeleka Mlandizi, nikampigia mke wangu simu, nikamwambia niko polisi peke yangu lock up Mlandizi, toa taarifa, lakini sijui mwenyekiti na Boniface wamempeleka wapi. Mke wangu akaniambia nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Mwambu sasa amesema wamekushikilia wewe mwenyekiti Mbowe, wewe na mwenyekiti Mbowe. Nilipopelekwa Mlandizi, OCD wa Mlandizi alikuwa anakataa kunichukua mimi kwenye gari kabla hajaniona. Anawaambia wale task force, kila siku mnaniletea maiti, hii sichukui mpaka RPC anipe memo. Baadaye akapigiwa simu, amekuja kufungua, akaniambia Lema ni wewe? Nikamwambia umeguswa? Hapana. Umeumizwa? Hapana. Wakaniweka lock up. Tuliporudi Oysterbay Police, baada ya siku moja ya pili, nikakutana na mwenyekiti na Boniface. Tulipokutana na mwenyekiti na Boniface, mimi nikasema mwenyekiti, hii gari isisachiwe, wamekaa nayo siku tatu. Mwenyekiti akasema wacha waweke bangi, waweke chochote. Nikamwambia mwenyekiti, mimi na begi la nguo kunitoka nalo Arusha, wataniwekea risasi hawa. Mwenyekiti akasema hapana. Tulipokuwa tunahojiwa, mateja walikuwa wamewekwa kwenye baraza kuingia kwa RCO. Nikaambiwa na kijana mmoja, hao kwa nini mnasimamishwa hapo muda mrefu? Wanawakaririsha sura, wanaenda kuwafungulia kesi ya ugaidi, alafu kwenye gwaride la utambulisho wanakuja kuwatambua sura na majina kwamba mlikuwa mmepanga mchome Dar es Salaam moto. Nikamwambia mwenyekiti, nikamwita mwenyekiti. Mwenyekiti ana busara sana za marizia. Tulia mwanangu, tulia kijana wangu, tulia. Tukaandika maelezo pale, ikaanza mipango huku, na baadaye nikaambiwa pale polisi, mshukuruni Sirro. Kwa nini? Ile press aliyoita Mambosasa kusema amewashikilia ndio imefanya muwe hai, vinginevyo mlikuwa mnamalizwa. Na mimi nilimpigia Sirro simu kumshukuru. Akaniambia nini? Nikamwambia ulikuwa muoga na uliokoa maisha yangu. Nilimwambia Sirro nikiwa Canada. Sasa nikasema nakaa niite press kama Lissu, niandike Twitter. Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Tunaenda wapi? Nikamwambia twende kwanza Nairobi, lakini nchi niliyokuwa nakwenda aidha ni Cyprus, Singapore ama Dubai. Tunaenda kufanya nini? Nikamwambia nitahitaji internet na bando, nitajua tutafanya nini nikishapata internet. Nikampigia profesa simu. Nikamwambia profesa, kwa mara ya kwanza nahisi na uawa, na tayari kesi yangu ikawa imeshabadilishwa Singida, nipelekwe jela mpaka 2024. Mke wangu ananiambia sitoki hapa. Nikamwambia utoki, mimi nitabaki afu utakuwa mjane, chagua. Nikamwambia mimi nitaondoka na watoto. Nikachukua watoto, nikamchukua na yeye, tukaenda mpaka Namanga. Profesa Wajackoyah akaja na gari na dereva wake na rafiki yetu mwingine mmoja anafanya State House Kenya. Tukiwa pale ndo kasheshe ikaanza. Baadaye nilipenya na bodaboda, nikaingia kwenye gari ya Profesa Wajackoyah, tukakamatwa Bisili na Special Force ya Kenya wanaitwa Rekeni Komando. Wakasema kuna taarifa zimetoka Tanzania, mimi na wenzangu watano tunataka kupindua nchi. Mke wangu akaniuliza, Godbless, mlikuwa mnataka kufanya mambo haya? Nikasema mke wangu, sijawahi kufikiria kupindua nchi wala sijui. Profesa Wajackoyah akasema hawa ni wateja wangu, Akaenta kitu kinaitwa asylum. Bahati nzuri yule askari aliyetukamata, aliyekuwa in charge, alikuwa naye ana hasira na kitendo cha vifaranga kuchoma moto na serikali ya Magufuli. Kwa hiyo Profesa Wajackoyah akapigia watu wote wakubwa wakubwa. Baadaye ikaja task force ikatuhamishia Kajiado police. Fika Kajiado, Profesa Wajackoyah rafiki yetu mwingine akaja akampigia simu mkuu wa polisi msaidizi wa Kenya, akaweka loudspeaker mbele ya familia yangu. Akamwambia niko na Lema hapa, ni rafiki zetu, wametoroka utawala wa Magufuli, mmewakamata na special force, naomba uachie. Yule akajibu akasema hii ni mawasiliano ya Uhuru na Magufuli na tumeambia huyo mtu arudi leo Tanzania. Mke wangu akasikia yale maneno akalia sana. Profesa Wajackoyah akatoka nje akaanza kupiga simu. Nikamwambia Prof, kama nitarudi mke wangu asirudi Tanzania. Mimi nikirudi, wakawa wanaongea na radio, nasikia OCS Wanamanga anasema nikirudi nisipite kwenye njia ya kawaida, nipitishiwe njia yao ya nyuma. Nikamwambia mkuu wa polisi wa Kajiado, mtarudisha maiti Tanzania, sitatoka Kenya. Profesa akaniambia hutakufa na Tanzania haurudi. Nikamwachia jambo moja tu, ikiwa utapigana utashindwa, naomba mke wangu aendelee na safari kwenda Nairobi. Mke wangu akaniambia naenda Nairobi kufanya nini? Nikamwambia nikifa utamkuta Mungu. Tulipigana usiku pale. Nikamwambia piga simu hii, piga simu hii, watu wetu wa kimataifa. Profesa Wajackoyah akajitahidi sana. Asubuhi akaleta kosta mbili za waandishi wa habari. Amnesty wakaanza kuongea. Kikao kikakaa Nairobi. DPP wa Kenya wakati huo Haji akampigia profesa simu. Profesa akaweka loud. Akamwambia profesa, nimeongea na wakina Uhuru waache kumwendekeza Magufuli. Magufuli sio rais wa Kenya. Lema hatarudi Tanzania, huyo kijana anaonewa. Lakini kesho wanakuja watu wa NIS, shirika la usalama wa Kenya. Kesho wakasema na hapo ataondoka mtu atachukua hoteli na hiyo hoteli italindwa na special force. Familia ya Lema inaweza ikaja Nairobi. Nilipelekwa hotelini. Tukiwa hotelini, Profesa Wajackoyah akaniambia nipe watoto wako na mke, niwapeleke Nairobi, niwapeleke UNHCR, tuone hao wanakurudishaje Tanzania. Usiku huo akaandika kesi, asubuhi akapeleka Machakos High Court, akapata notice ya mimi nisipelekwe Tanzania mpaka kesi isikilizwe. Usiku mke wangu na watoto wakalala ofisini kwa Wajackoyah kwenye carpet. Wakaja watu wa NIS wakanihoji. Baadaye mkuu wa polisi wa Kenya deputy akampigia Wajackoyah simu saa 8 mchana the next day, akamwambia tumemaliza kikao na watu wote wa usalama tumekubaliana huyu kijana anataka kuuawa na kuonewa bure, tumeruhusu aingie Kenya lakini chini ya protection yetu, asitumie simu, asitweet, asifanye chochote, na tunaomba aondoke Kenya katika kipindi cha muda mfupi. Kesho yake tulikwenda Nairobi na nikajikuta nimefika Canada. Na nilipofika Canada sijawahi pita siku moja sijawakumbuka, sijapigania nchi yangu. Nimepigania nchi yangu usiku na mchana kuliko hata nilipokuwa hapa. Na nimerudi kwa sababu ya wito wa kupigania nchi. Ningeweza niseme nisirudi. Kule ni pazuri, hakuna vumbi.
kuliko hapa mara 1000. Lakini nilisema nitarudi. Nikaanza mipango ya kurudi mwenyewe. Magufuli alivyoondoka tu, nikampigia Rais Kikwete simu. Rais Kikwete, nikamwambia mheshimiwa, mwenda zake kashatembea, ongea na mama, mimi nataka kurudi nyumbani. Rais Kikwete, tulikubaliana nisimwambie mtu, lakini ni habari njema Mheshimiwa Kikwete, nisamehe. Ni habari njema na ina utu kwako. Akaniambia hapo ulipo huko nani? Nikamwambia niko na mke wangu na nimekuweka loudspeaker nasikia. Akaniambia unataka kurudi lini Tanzania? Nikamwambia jana. Akaniambia subiri waseto, tutaendelea kuwasiliana. Wakati tunasubiri, mwenyekiti akapigwa ugaidi. Nilirudi nyuma mwenyekiti hatua 100,000. Nikakata tamaa kabisa. Nikasema bosi kapewa ugaidi, sisi vifaranga tunaenda kupewa nini? Tukaanza kumpigania mwenyekiti na mikutano na taasisi mbalimbali za kimataifa. Nikaenda Toronto, tukaanza kuorganize maandamano na wakina Liberatus hapa. Tukaanza kufanya vikao kwenye Clubhouse na Twitter. Baadaye tukasikia mwenyekiti ameachiwa. Siku ile tumemwona mwenyekiti Ikulu, nikasema sasa kuna siku nitaona wazazi wangu, sababu namjua mwenyekiti atakuwa ameanza kuongea mambo ya kurudi. Kesi zangu zikaanza kufutwa, zinafutwa, zinafutwa, zinafutwa. Baadaye nikamwambia mke wangu, ngoja nikasome ramani, ngoja twende wote. Nikaambia subiri, tulia, acha wenge, subiri mimi nikasome ramani, nipake rangi nyumba, alafu nimshughulikie kwanza mama naye kidogo, nimuone kwanza ana pumzi ya kuvumilia ama hii ni aste aste tu hii. Sasa ndugu zangu, nimesema niwape kidogo, sio sana, kwa sababu mlitaka kujua kwa nini niliondoka. Niliondoka kwa sababu sikutaka kupuuza hizo nilipewa hizo taarifa na watu muhimu sana, na taarifa hizo nilishawahi kupewa siku za nyuma. Na kuna kijana mmoja alituita Dodoma, mimi na mwenyekiti, akatuambia mkisikia tetesi Magufuli amesema anataka kufanya hivi, hiyo tetesi chukulieni serious. Mimi kuanzia siku hiyo Magufuli wamesema watakuua, yana ashumu ameshaniua, alafu naanza maombi ya kujifufua kabisa. Walinikosa Makuyuni hapa kuniua, wakaua mtu mwingine. Ndugu zangu, to retreat is not to surrender. Leo nimerudi na nimerudi kwa kishindo. Sikiliza, hao watu nawapelekea mziki mnene, wakitasha, wakiswazi na wakichugachuga. Wepesi hawa. Wepesi. Wepesi. Toka juzi nawaona wamesema maandamano ya Chadema hayatakuwepo, mama na mkutano na mawaziri. Nasoma kwenye group. Nikamwambia tutamkaribisha mama aje kwenye mkutano. Na mimi nasema ndugu zangu, kabisa nasema, nilipokuwa natua na airport nimekuta watu wengi sana pale nje ya VIP. Alafu nje nikaambiwa hawa sio watu. Nilipoenda nje ya geti machozi yalinitoka. Wengi sana. Nikaambiwa mama amepita hapa amewapungia. Na CCM nataka niwaambie, hebu angalia leo watu wanasema rais amepita hapa amewapungia Chadema. Katukanwa, kafezeshwa, nani kapata heshima? Si yeye. Kwamba amekuta kuna wanachama wa upinzani na viongozi wanamsubiri kiongozi aliyekuwa uhamishoni, kapita kapunga. Polisi wametuongoza mpaka tunafika hapa. Ushamba wa kukabana kabana na kufatana fatana ulikuwa ni undondocha. Katika mazingira kama haya Hata ukianza kuongea kwenye jukwaa unatafuta maneno ya kumsema rais, hata kama ni kumkosoa, kwa sababu unaona ana nidhamu kubwa kuhusu demokrasia. Ama naongea uongo jamani? Na sisi hatuwezi kuwafundisha kumtukana rais, kumtusi rais, ila tutawafundisha kumkaba koo kama mtawala wa nchi aweze kurekebisha maisha yetu na chama chake ambacho kinatawala. Tutamwambia Lema aliondoka hapa, gunia la mahindi lilikuwa 52,000, leo ni 150,000. Hayo sio matusi man. Tutamwambia vijana hawali mchana, na kwa sababu yeye yuko madarakani, kama yeye anaupiga mwingi, sisi tutapiga mayowe. Na chawa wake mko hapa, mmetega masikio. Yaani kama kuna kitu chawa wanataka ni twende kwenye confrontation ili hali izuiwe. Kama kuna siku chawa mkoa wa Arusha wameona wivu ni leo. Leo utasikia kesho Freemason huyo, Freemason hao. Utasikia. Utasikia. Na mimi nawaambia, simtukane rais, simtukane waziri mkuu. Wakosoeni CCM, wapingeni CCM, na mpango wetu ni mmoja, kuitoa CCM madarakani na washikaji zao wote. Na huo mpango hatutaupanga chumbani, tutaupanga hadharani. Miaka 60 nimeona bodaboda wale walikuwa zaidi labda 1000 airport. Wamekuja hawajapewa mafuta zaidi ya bendera. Sikiliza bodaboda, wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hata jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo uliopindukia. Hamwezi kuwa mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda, mtoto wako anasoma shule ya kata. People studio makamanda. Hii nyie ni maskini. Wewe ukiwa dereva bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda. Tutawaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani, wapate mikopo ya ujenzi, wapate mikopo ya ada za shule. Hiyo ndio serikali inapaswa kufikiri. Hapa ningekuwa na kipimo, 70% ya watu hapa hamjala mchana. Nakwambia hamjala mchana. Akitokea jambazi hapa akawateka watu wote hapa hapa, ili kundi lote hapa, aseme kama sipati milioni na waua, labda Mbowe waokoe na Wajackoyah. Hakuna milioni hapa. Mmechoka. Nani kawachosha? Nani kawachosha? Umasikini haupangwi na Mungu. Umasikini unapangwa na chama kinachotawala. Nimekuwa Canada kwa miaka 2 na miezi 5. Nimechunguza kila kitu, au wanafanikiwaje, mifumo yao ya kifedha inafanyaje, kwa nini watu wote wana nyumba bora, kwa nini asilimia Canada katika watu 10, watu 10 wote wana magari, katika watu 10 watu 9 wana nyumba. Sio nyumba kama za Unga Limited ambapo mtu anaweza kaingia ndani na mkojo ama na kopo la maji, nyumba kama za uzunguni. Nimegundua vyote hivi haviko katika wingi wa rasilimali, viko katika utawala bora na katiba na sheria ambayo imetoa uhuru na kuwapa watu na viongozi namna nzuri ya kufikiria juu ya maisha ya watu. Ile nchi ina baridi. Kuna baridi ikipiga ukikaa nje nusu saa unakufa. Hakuna mtu anakufa na baridi. Nyumba zote zina system ya joto. Unajiuliza hawa wamefanyaje? Na mzungu ana figo kama yako, ana ubongo kama wako. Unaweza ukachukuliwa figo yako ikawekwa kwa mzungu. Kwa hiyo rangi yao sio chanzo cha akili. Chanzo cha akili ni kutafakari vyema. CCM mmekuwa nayo kwa miaka 60, maisha mlionao ndo haya. Ninashangaa hata wanapoita mkutano mnaenda, ama bodaboda unaweka bendera ya Chama cha Mapinduzi, unakwenda kuonesha unaunga mkono chama, wakati ajira yako ni kufukuza upepo na mke wako ajira yake ni kuuza ngogwe barabarani. Nani amewaloga Arusha? People, tukiwaona mnakuja upande wetu tunasema hivi, tunasema hawa watu wameshachoka, wanatuona sisi kama tumaini. Na nawakishia viongozi wote hawa hapa, wote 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 wamepita magereza. Heche kafungwa, Msigwa kafungwa, kila mtu hapa kapita magereza, kila mtu, kila mtu. Mimi nimefungwa, mimi nimeenda polisi labda zaidi ya mara 150 kabisa. Wote hawa kwa nini wasiache? Kwa sababu wana wito. Arusha, kama niye mngekuwa wakamavu, Mbowe asingeenda magereza, mimi nisingekimbia, Wenje asingekimbia. Kinachotupa shida kufikia malengo yetu ya kubadilisha nchi sio ukakamavu wa viongozi haupo, ni nyie hamjawa serious kutumia nguvu ya umma mlionayo. Lissu alipigwa risasi, mkakaa nyumbani. Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua kuunga juhudi, wanaona umma hauko serious, misikiti haiko serious, makanisa yako serious. Samahani wa wachungaji, kanisa limebaki na kazi moja ya kukemea konyagi na wachungaji kushindana kwa magari, wachungaji kuja hadharani kutoa cheki ya milioni 100 wakati nyumba anayomwabudia Mungu ya mabazi. Shit man. Ninatoa mimi nabii, umetoa nini? Milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe. Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye. Na wakifanya mchezo tunafungua kanisa afu tunaita waumini wa njoni kaeni hapo tafadhali. Kanisa la Mungu hamko serious. Kanisa likiwa serious nchi inabadilika kesho. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye aendi msikitini, ambaye aendi kanisani. Na viongozi wa kiroho mna nguvu. Acheni kuwa wapambe wa serikali, kuweni wapambe wa haki. Nampenda sana Katimba pamoja na Sheponda. Kuna mashehe walikuwa jela. Kama kuna mtu amewapigiaga kelele nchi ni mimi, na mimi sio Muislamu. Leo nasikia wanaachiwa, wanaachiwa, nilikuwa naongea na Sheponda, wanaachiwa, wanaachiwa. Wenzao wanafungwa misikitini hawaongei, wachungaji hawasemi. Angalia umaskini unavyopindukia. Nimekuja kusaidia hii kazi, na hii kazi ya kubadilisha maisha yenu haitabadilishwa na rasilimali ilizonazo taifa. Switzerland ni nchi ndogo kuliko Tanzania, ina rasilimali chache kuliko Tanzania, lakini inagawa pesa kwa Tanzania. Kinachobadilisha nchi ni fikra na sio rasilimali. Kampuni ya simu ya Apple, mtaji wake wa masoko ni sawasawa na GDP ya mataifa yote ya Afrika, kampuni moja. Elon Musk tajiri mmoja, kwa sababu ya fikra.
Utajiri wake ni bajeti ya Tanzania karibu milioni miaka 300. Kwa shida sio rasilimali, shida ni akili. Na unafanyaje? Chama kilichowatawala kwa miaka 60, haya ndio maisha kimewapa. Kimewalazimisha hadi kufikiria umaskini umeumbwa na Mungu. Okay, sawa bana. Umekula? Riziki upangwa na Mungu bana. Acha uboya, kula sio issue ya kula na kunywa, sio ya kupangwa na Mungu, unapanga mwenyewe. Yaani Mungu atoke mbinguni aje kupangia msosi. Acha uboya men. Inshallah. Riziki bana, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ili mradi siku ipite. Acheni misemo hiyo ya kijinga inawafanya kuwa maskini. Eti nilikuwa naangalia YouTube, mnagaiwa majiko. Majiko. Nikafanya hivi. Hii ni Arusha, Arusha ile yangu ama kuna Arusha nyingine? Mimi hapa nimetoka Canada. Msimamo ni koma kamanda. Sije mkasema mheshimiwa tutampiga nyundo amekuja na madola. Mimi yani nikutafutie uhuru nipige unywe na damu. No man. Tena hapa ni kwa vile tu hapa tumekaa vibaya, tulikuwa tunachukua michango leo ya chama. Nakwambia. Jiko, jiko, yani miaka 50, 60 ya uhuru, mke wako anapewa jiko la gesi. Baba nani? Yani Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Yani leo nimekutana na muujiza. Muujiza gani? Umenunua ndege, ha? Jiko. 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 Jamani wananchi oye. Wananchi oye. CCM oye. Naomba tukutane, muunde vikundi vya kina mama, tuwape mikopo midogo midogo, maisha yenu yaboreke. Anakuja Ummy Mwalimu. Kikundi cha wamama 50 anawapa milioni 5. Alafu mnasoma risala. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hichi kitendo ulichokifanya, wakina mama wa Kirikabii wana milioni 5 wa mama 50. Wote nyie hapa mna vikoba nyie. Mna madeni nyie. Nakwambia nyie wote mna madeni hapa. Tena kuna mama hapa na vikoba zaidi ya 10 hapa, roho Bwana ananiambia. Wapa hapa katikati mbele mbele. Huu maskini utaondolewa na chama mbadala, sio Chama cha Mapinduzi. Tunauondoaje? Katiba mpya hatutaipata kama nyie sio majasiri. Hicho nawahakikishia. Katiba bora hatutaipata kama nyie sio majasiri. Tunaipataje katiba bora? Mko tayari? Na sisi msikiliza. People, naomba nimalizie. Taongea zaidi kwenye mikutano mingine. Tafanya na nyie mkutano hivi karibuni soko kuu ama Kilombero tuongeze. Leo tume wageni wengi. Nasema nini? Nasema nini ndugu zangu? Nasema nini? Msiendekeze stori za ajabu. Fikiria hali ulionayo wewe leo. Mtoto wako shule anaosoma, matibabu ulionayo, mjukuu wako atakuwaje? Maisha unaoishi wewe leo, mjukuu wako atakuwaje? Wewe ni maskini, mjukuu wako atakuwa fukara. Haya mambo sio ya Mungu, haya mambo ni ya serikali zinazotawala. Na namna pekee ya kubadilisha mambo ni kubadilisha nchi. Tunaanza na katiba kwa sababu imekuwa ni mwiba mkali kwetu. Tutafanya mikutano mizima. Mheshimiwa Msigwa, njoo mchungaji. Nakupa dakika moja na Mheshimiwa Wenje, alafu naomba unisaidie umsalimie. Nafikiri ile itifaki, lakini umetoka Iringa alafu we ni nabii mkuu, unaweza usisalimie hapa ukaanza kwenda kunena kwa lugha rika shaka rapa hapa na lema asipate tena mafanikio. Sasa dakika moja na Mheshimiwa Wenje anamjua sana Wajackoyah, lakini kabla sijaenda huko naomba nishukuru watu wafuatao kwa maandalizi. Mheshimiwa Amani Golugwa, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kazi hii Mungure. Mungu akubariki sana Joyce pamoja Irene, wote wote walioshiriki na wale ambao hawakushiriki kweli Mungu asiwabariki, ila tujirekebishe. Ila wale walioshiriki sasa, kwa sababu si unafiki tunaanzia sisi kwa sisi. Wale ambao hawakushiriki kwa kweli Mungu asiwabariki, ila wajirekebishe, ndio maombi yangu. Lakini wale ambao wamefanya hii kazi kwa bidii kwa kweli Mungu awabariki sana. Tumepata mapokezi ya nguvu sana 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 sana. Kwa ndugu zangu, mwenyekiti, nafurahi sana umekuja. Najua umetoka mbali. Nilikuwa sina uhakika kama nitawakuta hapa kabisa. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Ni kama sitawakuta hapa. Niliongea na Heche na Msigwa, wewe nilikutafuta sikupata, nilikuwa na wasiwasi sana Iringa na hapa, nikajua mkilala tu kidogo Dodoma hii ngoma inabaki kama mwenyewe, lakini nikawa nimeshaita nguvu za Mungu, nikasema Roho Mtakatifu atakuwepo, Mungu Baba atakuwepo, Mungu Mwana atakuwepo, nikawa nishasema atakuwepo. Lakini namshukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti wetu anahangaika sana. Anahangaika sana, na wewe umetusababishia matatizo makubwa sana. Kama familia zinataka kulaani baadhi ya watu kwa ajili ya matatizo, wewe umo kwa kweli. Umetusababishia matatizo makubwa sana. Hii kazi kama mimi Mungu angeweza kulitoa mwenyekiti, kwa kweli ningeshukuru. Hii kazi mwenyekiti, hii pigana pigana pigana. Hii mwenyekiti kwa kweli umetupitisha kwenye matatizo sana. Sikufichi. Kwa hiyo na wewe mwenyekiti Mungu akubariki, lakini kama unaweza kuwaepusha wengine kikombe hiki mwenyekiti waepushe tu. Mheshimiwa Msigwa karibu, lakini Wenje tafadhali sana naomba utamuita Profesa Wajackoyah. Mheshimiwa.